Nafasi hii kuwapongeza wajumbe wote kwa kuaminiwa na kuonekana kwamba ni muda sahihi na wakati sahihi na nyie kuweka mchango wenu katika kusukuma mbele gurudumu la maendeleo la kupitia Taasisi ya Elimu Tanzania, ambayo mimi naweza nikasema kwamba huu ndio moyo wa elimu. Hii ndio injini yetu ya elimu, kwa sababu mambo yote yanaanzia hapa. Kwa hiyo hata tukiwa na walimu wazuri lakini hatujawapa mitaala mizuri, hawatafanya kazi yao vizuri. Nyie ndio think tank ya elimu katika nchi yetu, kwa sababu mnachokitoa ndio kinaenda kutumika kama mwongozo wa kutoa elimu katika taifa. Kwa hiyo naomba sana wajumbe muelewe umuhimu na uzito wa jukumu ambalo mmepatiwa. Ndugu mwenyekiti, pamoja na kazi ambazo mtazifanya kwa mujibu wa sheria ambayo imeanzisha taasisi hii, lakini kipaumbele kikubwa ni kuhakikisha mnafanya mapitio ya mitaala. Mapitio ya mitaala kawaida huwa kila baada ya kumaliza mzunguko wa mtaala tathmini inafanyika. Huo ni utaratibu wa kawaida. Lakini pia tutakumbuka kwamba mnamo tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2021, wakati rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipokuwa analihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitoa maelekezo ya kufanya mapitio ya mitaala katika ngazi zote za elimu. Na kazi hii kimsingi, ndugu mwenyekiti na wajumbe, ilianza kufanyika tangu mwezi wa 4 mwaka 2021, mara tu baada ya Mheshimiwa Rais kutoa hayo maelekezo. Kwanza alianza kuyatoa tarehe 7 mwezi wa 4 wakati anawaapisha makatibu wakuu pale Ikulu, lakini akayatoa kwa uzito na msisitizo zaidi tarehe 22 mwezi wa 4 wakati analihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kazi hii imeshaanza kufanyika tangu mwezi wa pili, lakini mwenyekiti, niseme kabisa wazi kwamba siridhishwi na kasi ya mapitio ya mitaala, kwa sababu tangu imeanza kufanyika mwezi Aprili 2021, kwa mujibu wa taarifa ambayo nimepewa kwamba zoezi la kukusanya maoni tu ambalo lilianza tangu mwezi Aprili, wanasema kwamba litakamilika tarehe 28 mwezi wa pili. Yaani kukusanya maoni tu peke yake. Watanzania mnasemaje? Watanzania mnasemaje? Miezi 10. Hujaanza kazi yoyote, unasikiliza tu maoni. Ni maoni gani hayo yanayotolewa? Je, hayafanani? Hayajirudirudi? Kwa sababu katika utafiti unapokuwa unakusanya maoni kuna kitu kinaitwa saturation point. Ni ile hali ambayo sasa hakuna jipya unalolipata. Hata ukienda kuchukua maoni anakwambia yale yale ambayo ulishayasikia na ambayo umeshayasikia na ambayo umeshasikia. Ukifika hatua hiyo huna haja ya kuendelea kwa sababu hupati jipya. Sasa sina uhakika kama miezi 10 kila siku tunapata maoni mapya. Naamini kutakuwa na maboksi ya maoni. Manake ni muda mrefu sana mwenyekiti. Siku 10 mara 30, siku 300 watu wanatoa maoni kila siku. Leo ametoa maoni, kesho ametoa maoni kwa muda wa siku 300. Kwa hiyo tuangalie vizuri, na kama maoni haya ni tofauti, yani hata kuja kuyachambua itakuwa ni shughuli. Na je, unapata maoni kwa nani? Maana unaweza ukawa unachukua maoni miezi 10 kama hivi ambavyo mmepanga kukamilisha tarehe 28 mwezi wa pili, mnachukua tu maoni. Yaani hakuna kazi ambayo imeshaanza kufanyika tangu Mheshimiwa Rais ameelekeza zaidi ya kuchukua maoni. Kwa hiyo naomba sana mwenyekiti, kwanza baraza hili nawaelekeza mpitie hata mpango kazi huu wa kupitia mitaala. Hii ni kazi muhimu, ni jambo ambalo Watanzania wanalisubiri. Kwa hiyo kumekuwa na kiu kubwa kwa wadau wa elimu na wananchi kwa ujumla ya kuona kwamba kunakuwa na mageuzi katika sekta ya elimu, kunakuwa na mabadiliko makubwa na sio viraka. Naomba sana mwenyekiti, msiweke viraka, tufanye mapitio ya mitaala ili tuwe na mitaala ambayo basi tunaweza tukasema kwamba katika kipindi hiki ni jambo gani limeanza. Kama ambavyo tunakumbuka mageuzi ya mitaala, mapitio ya mitaala ya mwaka 79 yalikuja na michepuo. Tukawa na michepuo ya kilimo, tukawa na michepuo ya biashara, tukawa na michepuo ya ufundi na michepuo ya sayansi kimu na kadhalika. Kwa hiyo lazima na sisi katika mapitio yetu tuache alama, isiwe tu tunaenda kwa mazoea. Ndugu mwenyekiti, eneo lingine ambalo taasisi hii inapaswa kulifanya kwa umakini na kwa uharaka zaidi ni swala la upatikanaji wa vitabu shuleni. Swala la upatikanaji wa vitabu shuleni imekuwa ni changamoto, na hasa vitabu vya sekondari. Kwenye shule za msingi tunafanya vizuri. Nataka kuona vitabu vyote vya sekondari mwaka huu 22 usiishe kabla vitabu havijakamilika. Serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan imeendelea kutafuta fedha za kuhakikisha kwamba inawezesha maeneo yote muhimu. Kwa mfano, taasisi hii imepatiwa shilingi bilioni 15 zimetolewa na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuwezesha uchapaji wa vitabu vya sekondari. Lakini serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuwezesha uchapaji wa vitabu vya shule za msingi imetoa bilioni 29 milioni 799 kwa ajili ya uwezeshaji wa uchapaji wa vitabu kwa ajili ya elimu ya awali mpaka darasa la 7. Lakini katika hizi hela za COVID, mkopo wa IMF, pia taasisi hii haikusahaulika. Na kwenye mkopo huu hatukuwapa fedha nyingi kwa sababu tayari bado nyingine mnazo hamjazitumia, lakini tuliwaongezea milioni 707 kwa ajili ya kuongeza vitabu vya wanafunzi wenye mahitaji maalumu. Kwa hiyo naomba mwenyekiti na wajumbe wa baraza mkasimamie vizuri kuhakikisha kwamba fedha ambazo zinatolewa na serikali zinatumika kwa muda mfupi na zinaleta matokeo chanya.
Ninashukuru sana kwa kutuamini na kwa kututeua, na nikuthibitishie kuwa tumesikia, tumeyapokea na tutazingatia maelekezo yako yote kama ulivyoyatoa. Tumeelewa kwamba umetuambia taasisi hii ndiyo moyo wa elimu ya Tanzania, kwa hiyo tunafahamu uzito wa jukumu hilo na tutakuwa na kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba malengo yanafikiwa. Tutasimamia kwa umakini na weledi kazi kubwa ya kufanya mapitio ya mitaala kwa kuweka mipango kazi ambayo inapimika yenye matokeo chanya. Tutaifanya kazi hii kwa weledi na umakini mkubwa na kuhakikisha kwamba inakamilika ndani ya muda.
Katika mwaka wa fedha 21/22, pamoja na majukumu mengine, TET imejikita katika kutekeleza kazi kuu mbili. Kazi ya kwanza ni kufanya mapitio ya mitaala ya elimu ya awali, msingi, sekondari na elimu ya ualimu, na kuhakikisha kuwa kwa lengo la kuhakikisha kuwa tunakuwa na mitaala inayolenga kuwawezesha wahitimu kujenga ujuzi wa kujiajiri, kuajiriwa na kumudu maisha yao ya siku kwa siku. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafanya jukumu hili kama sehemu ya utekelezaji wa majukumu yetu, lakini pia ni lazima tukumbuke kwamba jukumu hili ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye aliona umuhimu wa kupitia upya mitaala yetu. Na kazi ya pili ambayo tunaitekeleza ni kukamilisha uandishi wa vitabu vya sekondari vya masomo mbalimbali, na mpaka sasa tuna jumla ya vitabu 69 vya masomo ya sanaa, sayansi na ufundi kwa kidato cha kwanza mpaka cha sita ambavyo Mheshimiwa mgeni rasmi vimefikiwa hatua ya kuidhinishwa na baraza. Na katika hili la vitabu naomba niseme kwamba tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kutupatia fedha za kutekeleza kazi hii ya uandishi na usambazaji wa vitabu.